Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
E bwana, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tunaarifiwa kwamba kimeanza mkutano wa kamati kuu na ilikuwa ni mapema hiyo jana, na taarifa rasmi bado haijatoka, lakini nimeona John Heche, mbunge huyu wa Tarime Vijijini, ameweza kutweet kwamba kabla ya CC, kwa maana ya mkutano huu wa kamati kuu, leo fursa ya kuteta na wajumbe wenzangu mambo mbalimbali, wakati wote inaleta furaha na matumaini. Chadema ni tumaini kwa Watanzania. Kabla ya CC leo, fursa ya kuteta na wajumbe wenzangu mambo mbalimbali, wakati wote inaleta furaha na matumaini. Chadema ni tumaini kwa Watanzania. Baada ya hapo akapata comment kadhaa kutoka kwa wadau, akiwemo huyu anaitwa Anthony Alex ambaye anasema hamna aliyekataa, maana bila Chadema tusingempata Magufuli, lazima tungeletewa wale wale, ila Chadema inavyotikisa mpaka wanachanganyikiwa, ikabidi watafute jembe la kweli. Hongereni sana Chadema kwa mchango wenu katika hili, katika nchi hii. Alafu Dickson Matembe akasema tumaini la vichaa. Alafu Sensa Habari anasema naona mnaulizana kama mtarudi tena bungeni 2020, haha, maana Watanzania wamechoka na mazingaumbo yenu. Haya bwana. Alafu yuko huyu anaitwa Sungura anasema tuko nyuma yenu shehe wangu, uliza ulinzi wa Tundu Lissu mwanze kujadili. He is our next president inshallah. Unaona bwana, hizo ni baadhi tu ya comment. Lakini taarifa kidogo kwa kina ni kwamba FREEMAN Mbowe, mwenyekiti wa Chadema huyu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, pamoja na wajumbe wa kamati kuu wamekutana kwa ajili ya kujadili hali ya siasa nchini. Taarifa iliyotolewa na Tumaini Makene, huyu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya chama hicho, inaeleza kwamba kikao hicho ni cha siku moja kilichofanywa kwa mujibu wa katiba ya Chadema toleo la mwaka 2016. Kikao hicho kitaongozwa na Mbowe ikiwa ni baada ya kukosa vikao kadhaa kutokana na kuwekwa rumande katika gereza la Segerea tangu Novemba mwaka jana mpaka alipopata dhamana tarehe 7 Machi 2019. Kazi zinazotarajiwa kufanywa na kamati hiyo ni pamoja na kupokea taarifa na kujadili mwenendo wa kisiasa nchini na kisha kuchukua mwelekeo baada ya majadiliano ya taarifa. Kamati kuu hiyo imekutana ikiwa ni baada ya siku 4 viongozi wakuu wa vyama vya upinzani nchini kukutana na kujadili mwenendo wa hali ya siasa. Mkutano wa viongozi wakuu uliitishwa baada ya jeshi la polisi ulisitishwa baada ya jeshi la polisi kuzuia mkutano wa chama cha ACT Wazalendo kwa madai kwamba chama cha wananchi CUF kilipanga kufanya vurugu. Mkutano wa viongozi hao ulidumu kwa saa 3. Viongozi waliohudhuria mkutano huo uliofanyika katika makao makuu ya Chadema Kinondoni, Dar es Salaam ni pamoja na Mbowe mwenyewe, katibu mkuu wa chama hicho cha Chadema Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe, mwenyekiti wa ACT Wazalendo Yeremia Maganja pamoja na mwanachama mpya wa ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.